Chiko kushoto pasi milioni Mwakitalima ndani pale, Mzalamu anafunga usinga namba 6 meke ungo bwana.
Na wewe namba ngapi? We ngoma anakaa pembeni.
Meke ungo hao wale wanakaa pembeni, tunaenda kumalizia, lakini mechi ya kisasi tunaimaliza hapa kwa Mkapa.
Shukrani sana mzee wangu.
Karibuni sana.
Salama usalimini. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target ni alama tatu nikiwa kama balozi wa Plant Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi kwa hichi tulichokipata.
Wenzenu wanasema wanapiga 5-5, nyinyi tano mbona hatuzioni hizo 5G?
Unaangalia umefunga mtu kwa staili gani? Si tunakufunga mwenyewe unakuwa unalizika. Tunakufunga mwenyewe unakuwa unalizika, na unapokuwa kama na mchezaji kama Clatous Chama. Ukicheza na Chama unakuwa una enjoy, na ndio maana anachoambiwa na Simba sasa hivi Chama amezidi kubadilika, na wale ambao wanatumia tumia vileo. Wale wanatumia tumia vileo, pamoja kwamba Chama ilikuwa tiba ile ugonjwa wa macho na nini, Alikuwa anatibu ukitia maji kwenye glasi kusema Chama mara tatu kipaka ugonjwa wa macho kayayuka.
Alikuwa anatibu kumbe?
Sasa hivi Chama kaja kivingine kabisa kwa wale wanatumia tumia vileo. Chupa tupu ya kileo wewe itie maji tu, chupa yote ya kileo itie maji, ukishatia maji sema Chama mara tatu, ukinywa tayari ngoma ishalipuka kakaangu, huyo ndio Chama.
Sawa, wenzenu South Africa, nyinyi kule kwa Arabu ambao umeshawazoea, unaonaje hatua ya robo finali kwenda nusu finali?
Haya mashindano ya kimataifa mimi nakuaga na timu yote ambayo inashiriki kimataifa, lakini hii kidogo tutaenda na ile nyimbo ya ile yetu, kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo awali yote kwa yote Mungu ndivyo alivyo. Sana sana kila mtu ajipange kwa staili yake. Sisi ile hali tunawajua, tutajipanga kwa staili yetu na imani kabisa technical bench litajipanga kwa nguvu zake Mungu, inshallah tutakwenda hatua nusu finali, kwa sababu Simba Sports yoyote hakuna tena anayetaka hii robo finali. Watu wote tuna uchungu, tuna hasira. Kwa mfano kama mimi baba mzee wa mipasi milioni, ilikuwa tufanye ile alikiswaso haku tukutane na Mamelodi.
Alex sasa,
Yani tulipize kisasi, kwa sababu tukiangalia Orlando walitusumbua, Kaizer Chiefs walitusumbua, wote ni wa South Africa. Kwa hiyo tulikuwa tunahamu sana tukutane na Mamelodi. Mimi nilitia sana ubani nikutane na Mamelodi kabisa, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa yao Mamelodi.
Kabisa. Lakini watalipizia wenzenu, si umekutana nao? Ndugu zenu.
Sawa sawa. Naomba walipizie, lakini wajipange sawa sawa, maana wa jamaa wako vizuri, tusije tukalitia taifa aibu kakaangu.
Ukisema aibu kwamba kuna kupigwa nje ndani au?
Wale wana nje ndani, wale masanda wena, wale kaka uende kile sawa sawa. Wakikushaya wewe washaye wena. Na ndio slogan tukoja mimi.
Maana nini? Umetupiga chenga hapo.
Wakikupiga nao unawapiga tena, yani wale mashaya wena, nitakushaya wena. Wakikwambia kunja ni waambia kunja ni mfetu, yani unaenda nao kisauzi sauzi. Sisi Simba tulikuwa tunamnao wale, tulikuwa tuna uchungu nao, lakini Mwenyezi Mungu pila kalidondosha upande wao sasa kakangu, hatari.
Sawa. Unawatazamaje Al Ahly? Mmekutana nao mara nyingi kwenye African Football League, mlikuwa nao lakini kwenye mashindano mengi. Kwa Mkapa ni kama nyumbani vile kwao.
Al Ahly sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa, ni timu nzuri katika Afrika, kuna nafasi ya kwanza. Tunajua twende kwa staili gani, na ndio maana sisi viongozi wangu wakaamua kumleta kocha mwenye akili ya ziada ambaye ametoka upande wao kule kaskazini, wakamleta kipa yule ambaye kama unavyomuona ana mikono kwenye kifua na mikono mpaka miguuni, Ayub Black Lady.
Nani huyo?
Nafikiri unajua majina ya Ayubu wapepewe watu ovyo. Hata kwenu mtaani unaweza kutata jina la Ayubu, hamna mtu mwenye jina hilo.
Ana mikono wapi?
Miguuni mpaka kifuani, yani mpaka kichwani anadaka, yani utafikiri kitu gani? Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu. Yule Ayubu Black Lady Jaco Tai anajua kusoma alama za nyakati, anajua kusoma alama za hatari. Kwa hili na imani kabisa, wenyewe wanajua kabisa kwamba shughuli wanayo, hatuna masiara. Tunataka hii mechi tuimalizie pale Lupaso kwa Mwenye Mkuti, jirani na Mpeta, Mikangaula, Mtojo na Misechela.
Sawa, kwa namna ambavyo unaona umefika robo finali mara nyingi sana. Kufika nusu finali msimu kwa timu yako ambavyo unaiona kwenye ligi kuu na kwenye mashindano ambayo umeyacheza ya klabu bingwa.
Target yetu ni klabu bingwa sasa hivi. Yaani kila mwana Simba anataka klabu bingwa. Mara ya mwisho mimi niko dogodogo janja, nakumbuka ilikuwa mwaka 74, tulicheza na Miala El Kubla.
Ndio wapi?
Miala El Kubla naye ilikuwa ya Misri miaka 74. Golikipa wetu alikuwa Mambo Sasa. Hapa Lupaso goma lilikwenda pacha, tukaenda kwao goma nalo likawa pacha. Ikabidi off time Waarabu kipindi kile akachukuliwa kipa yetu kwenda kusachiwa, huyu mbona anadaka mpaka upepo, kuna nini? Wakamweka katika hali ya ulinzi. Tukarudi uwanjani, tukaenda nao mpaka hatua za mwisho, ikawafikia hatua za matuta, wakatutoa kwa vitisho, ikawa wenzetu mara wanapiga bastola kule, wanapiga kule, ikawa kama uoga uoga. Lakini awali yote kwa yote tuna hasira, tuna uchungu, na mimi nataka nione nikiwa tayari niko Na akili zangu timamu ile kisawasawa nione nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika. Na imani kabisa tukiingia nusu tu. Tukiingia nusu tu. Kwa Simba hii jinsi ninavyoiona, tayari kwa hapa tushakuwa.
Mbona mseme kama mkiingia nusu wote sitakuwa jambo jema sana?
Ndio jambo jema, lakini sasa unaangalia unaingia na nani?
Ndugu zenu.
Ndio unaangalia na isoshe, na ukimbeba chizi lazima uchafuke, lakini sasa utafanyaje kakaangu? Haina jinsi. Kwa hiyo nachoambia tu wajipange ile kisawa sawa kakaangu.
Sawa.
Pasi milioni. Mlicheza na Jwaneng ilikuwa ni mechi ya kisasi, na zile ya Al Ahly mkisema pia ni mechi ya kisasi.
Ndio maana yake. Na ukiangalia hata tucheza na Galaxy golini kipindi kile walitufunga, tulikuwa na Aishi Manula, Tanzania 1.
Yeah.
Tumecheza tena na Galaxy marudiano, nafikiri ulimuona golini alikuwa Ayub Lucky Lady, au sio? Na tunakwenda tena kucheza na Waarabu wa Al Ahly, golini lazima piga huwa lazima ataka Ayub Lucky Lady yani.
Sasa tumuite Simba 1 au Tanzania 1 naye?
Ayule target yangu mimi sasa hivi nataka nitumie akili zangu za ziada tumuombee uraia angalau naye aje kuwa kipa wetu wa timu ya taifa.
Ayubu huyo.
Tumuombee uraia. Si unaona anachokifanya? Kwa miaka hii ya karibuni sijawahi kumuona kipa ambaye anadaka mpaka miguu, anadaka mpaka aisee, yule kipa hatari.
Sasa kwa Tanzania kuna kipa anadaka mpaka mishale.
Unaangalia kaka, nitake lazi bwana, mshale unadaka wapi? Udake mshale, si tungekuona kombe la mataifa Afrika umefika fainali na umerudi na kwapa.
Hivi hakupangwa.
Kama udake mpaka mshale, yule wa Mamelodi anadaka nini? Au ndo mshamba elewi.
Basi milioni. Hongera sana mashabiki kuelekea maandalizi ya hiyo.
Yes sir.
Of course mna mechi msimu huu.
Hapa target yetu sana sana tuna mechi tarehe 15 na Mashujaa hapa hapa Chamazi.
Mwezi huu.
Haya mengine nawaachia viongozi wangu. Sisi wengine wana Simba wote dua na sala, na hii tuko kwenye, unajua tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko na kwenye Kwaresma. Wana Simba tuendeleze, waliokuwa kwenye Kwaresma kama sisi tuendeleze Kwaresma. Wale wenzetu wakina Said Sefu Oman waendeleze tu kama kawaida, kuendeleza hii mwezi wa Ramadhani pamoja na wengine wakina Mao Kigamboni, wengine wote waendeleze tu dua na sala, ndio kila kitu. Nawashukuru sana TFF, unaona walichokiamua sasa kupitia bodi ya ligi kuipa heshima mwezi wa Ramadhani, mechi imechezeshwa ule muda rafiki, sababu jua ni kali sana, wachezaji walikuwa wanaumia, wangeumia sana. Kwa sababu sisi wenyewe mashabiki tunaona tunavyozunguka mikoani, tunaona jinsi mwili unavyokuwa unachoka, sembuse wachezaji. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana bodi ya ligi pamoja na TFF kuamua michezo kama hii kipindi cha mwezi kama huu, vile viwanja vyenye taa basi zichezwe muda rafiki ambao wachezaji kidogo energy kidogo irudi rudi ile kisasa. Haya mengine sina kivile, nachoambia tu Watanzania sisi wote ni wamoja, tuziombee timu zetu zifike hatua nzuri. Mara buba sisi na watani finali itakuwa ni jambo la heri kakaangu.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja.
Kufurahia hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kwa Mkapa tutaimaliza mechi hapo kwa Mkapa, na hapo hapo ndio itakuwa kifo cha Al Ahly na kaburi lake litakuwa hapa hapa kwa Mkapa. Huko kwingine tutaenda kusafinia moyo tu, kama inawezekana tutaangalia, ikiwezekana basi tunaweza tukamweka golini Ahmed Ali, kulia Babu.
Hata vipi uwanja?
Al Ahly mmepangwa nao robo finali. Comment yako kuhusiana na mpinzani huyo?
Kama kawaida alikuswaswa hapo. Al Ahly tuna uchungu nao.
Na kisasi pia.
Ndio maana yake Lupaso ilikwenda 2-2 kule kwao 1-1 akatutoa. Bado tuna uchungu nao katika kombe Africa Football League, tuna uchungu nao. Kwa hiyo tumejipanga sasa, mengine na waliachia technical bench langu, najua litajipanga kwa staili gani, maana wachezaji wangu asilimia kubwa sasa hivi wamebadilika mno. Ukiangalia kama Clatous Chama anakimbia hatari, utafikiri kama kitu gani. Wengi yani ukiangalia hata tuleta usajili mpya Ayubu Lakiledi, nafikiri mwenyewe unamuona Jakutai anajua kusoma alama za nyakati. Ayubu Lakiledi ana mikono mpaka kwenye kifua, huyo ndo goalkeeper. Hana masiala hata kidogo yani.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusilao baadaye tege tufikishe nyumbani.
Poa.
Ya wachache hiyo hatari.